Breaking news kwenye upande wa entertainment ni taarifa kwa umma kutoka katika kampuni ya Wasafi. Sasa taarifa hii bwana inazungumzia kuhusiana na kuhairishwa kwa muda tamasha la Wasafi Festival kwa mwaka 2024 ambalo limekuwa likifanyika kupitia mikoa mbalimbali hapa nchini. Sasa hapa nanukuu taarifa ya Wasafi. Kutokana na msiba wa mpendwa wetu Hadija Shaibu maarufu kama Dida uliotokea Oktoba 4 mwaka 2024, tunalazimika kusitisha kwa muda mwendelezo wa tamasha letu la Wasafi Festival kwa mwaka huu ambalo lilikuwa linaendelea kwenye baadhi ya mikoa hapa nchini, ili kutumia muda huu kuomboleza na kuyaenzi maisha ya Dida. Hadija Shaibu maarufu kama Dida alikuwa ni miongoni kati ya wadau wakubwa wa burudani, sio tu redioni bali hata kwenye matamasha mbalimbali makubwa ya muziki, na aliweza mara kadhaa kuandaa matamasha yake ya muziki wa taarab katika maeneo tofauti tofauti nchini. Hivyo kuondoka kwake sio pigo tu kwa wasikilizaji na wapenzi wake, bali ni pigo pia kwa kamati nzima tamasha la Wasafi Festival. Kamati ya Wasafi Festival mwaka 2024 itatangaza tarehe ya mwendelezo wa tamasha hili pale itakapokuwa tayari, lakini katika kipindi hiki tungependa kuendelea kuyaenzi na kuyasherehekea maisha ya malkia wa kipaza Hadija Shaibu Dida. Mwisho wa kunukuu. Hii ni taarifa kutoka katika management nzima ya Wasafi na kamati ya Wasafi Festival wakitangaza kwamba wamehairisha kuanza mwendelezo wa tamasha hili hadi pale watakapotangaza tena. Sasa hii inatokana na kuendelea kuenzi msiba wa Dida ambaye amefariki dunia Oktoba 4 alipokuwa akipata matibabu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Sasa kwa taarifa nyingi zaidi mtazamaji, basi endelea kusalia na ZTV, lakini kama wewe ni mfanyabiashara basi wacheki Sponsored Ads Tanzania, jibu ni moja tu kwao, watakusaidia kwenye upande wa kutangaza biashara yako kutumia mbinu bora zaidi na zaidi.